Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Niko na Catheline, dada yetu mpenzi, dada yetu ambaye ni mshirikina kuliko watu wote kwenye dunia. Yeye hajali huyu mtu mwema, huyu mtu mbaya, ili mradi tu anafanya ushirikina, maisha yanaendelea. Niko na Cathy, tutazungumza vitu vingi, lakini pia natamani fahamu kitu kwa Cathy. Cathy, yule mganga alimtoaga wapi? Kama hajapata mganga mpya aniambie mimi nimpeleke kwa mganga mpya bwana, ili tupate kumloga Matilda vizuri kabisa. Tukiachana naye mambo ya kuwekeana sumu, kuwekeana nini, Tutafute mganga mpya. Mganga mpya atafanya kila kitu. Huyu dada ni mshirikina, muone hivi ana sura ya upole lakini Mimi naitwa Laina na hii ni Mbengo TV, niko na Cathy. Tuko kwa Baba Asma, tuko kwa waigizaji wa dunia na tunapiga na story hapa. Cathy, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mi mzima.
Harakati za maisha zinasemaje?
Ziko poa.
Natamani nifahamu vitu vingi kweli kutokea kwako kwa sababu this is our first time tunafanya interview. Natamani nikufahamu vizuri sana, nikufahamu historia yako, maisha yako, mwenyeji wa wapi. Tuanzie kwenye jina lako halisi kwanza.
Mi jina langu halisi naitwa Catheline John.
Okay.
Ndo jina langu halisi.
Kwa maana umetumia jina lako halisi, hujataka vitu vingine.
Sijataka mambo mengi.
Okay. Sawa. Cathy ni mtu wa wapi?
Nimezaliwa Bariadi, Simiyu.
Simiyu. Lakini Bariadi iko katikati ya Mwanza pia, si ndio?
Karibu na Mwanza huko huko.
Okay, maana nilishawahi kufikaga huko ndio maana naikumbukia kidogo.
Ni huko huko.
Ni mtoto wangapi kwenye familia?
Watatu.
Kati ya watoto wangapi?
Kwa mamangu si unajua wazee wanaoaoa sana, ila kwa mamangu tupo watoto watano.
Okay.
Mi watatu.
Na kwa baba?
Kwa baba sijui tupo 8.
Hongera sana. Kati ya wewe sasa wangapi kwenye hao nane?
Kwenye hao 8, hebu kwenye hao 8 mimi nahisi hatupo 8.
Mpo wangapi?
Tupo kama 5, 6, 7, tupo 8 hao hao. Kwenye 8 mimi ni wangapi? Wa 7. Sio wa 7, wa 6.
Ina maana huku mbele kuna wawili wamefuata.
Kwa sababu wale wengine wote wakubwa. Alafu ukija huku kwa wale wa mamangu ndo wadogo, mi watatu, wa 4 anayefuata mdogo, wa 5 mdogo. Kwa hiyo chini yangu kuna wadogo wawili.
Okay. Wawili hapo sasa nimeelewa. Basi sawa, wewe ni wa sita. Sawa sawa. Ila wazee wanazaa. Wazee wa zamani inabidi mtufundishe namna nyinyi mlivyokuwa mnafanya. Watoto 8. Sisi wengine tunashindwa. Ukileta tu mmoja duniani inakuwaga ni kipengele, tunaanza kuchanganyikiwa. Aka katoto kamoja na kashindwa. Lakini 8 inabidi utufundishe wewe unasemaje?
Kweli.
Sasa Cathy, ulishawahi kukaa labda uchagani hivi, uchagani, Upareni?
Uchagani nimekaa Moshi huko Rombo.
Oh yeah. Okay.
Arusha pia nimekaa hivi.
Oh yeah. Sawa sawa. Na baba ni mtu wa huko huko Simiyu, Bariadi ama baba ni mtu wa?
Wote mamangu, babangu, wote watu wa huko huko.
Okay, sawa sawa. Sawa. Tuanze kufahamu historia ya sanaa ya Cathy. Rasmi ilianzia wapi? Rasmi ilianzia hapa kwa Baba Asma kwenye hii dunia ama ilianzia wapi Cathy?
Mi safari yangu ya sanaa kwanza imeanzia Tegeta.
Oh yeah.
Kuna siku nilienda, yani ndo nimekuja huku, kuna jamaa ambaye nilikuwa nawasiliana, nikaja nikafikia, maana huku Dami nina dada yangu anaishi huku.
Okay, kwa maana hiyo ulitoka Simiyu kuja Dar es Salaam kwa ajili ya sanaa tu?
Yaani kilichonileta sasa, yani Dami nilikuwa nakuja na kuondoka, nakuja na kuondoka, lakini nikasema awamu hii sasa naenda kwa ajili ya sanaa.
Okay. Okay.
Ulikuwa mwaka 2022 mwezi wa 10 huo. Basi ndo nikaja, kuna jamaa mmoja akaniunganisha na watu kwamba nikashuti nao Tegeta huko. Basi nikaenda Tegeta nikashuti movie moja. Tukiwa tunashuti pale, kuna jamaa mmoja akaniona akasema, wewe msichana ni mzuri, una muonekano mzuri, kuna watu wanatafuta nini msichana kama wewe, kwa hiyo nikuunganishe nao ukashuti nao. Sawa, akawa ameniunganisha na kameramani wa nani, wa Bailam.
Okay.
Ndo nikaenda kwa Bailam sasa, nikaanza kufanya kazi na Bailam. Huo mwaka 2022 huo mwezi wa 10 kuelekea wa 11.
Oh yeah.
Baadaye Bailam akaanza kuja huku kwa Baba Asma kufanya kazi. Na mimi nikaliunga nikaja huku wapi? Kwa Baba Asma 2022 hiyo. Pia nikawa napita pita kwenye visinisini vya Baba Asma hivi vidogo vidogo, napita pita hivyo.
Mara moja moja, sio mara zote.
Mara moja moja. Ila sasa baadaye kuna mtu pia akanishawishi, njoo darasani kwetu jifunze, kwa sababu kuna mwalimu anafundisha nini na nini.
Mwezi wa 12 kuelekea wa kwanza nikaenda darasani kwa Machupa.
Oh yeah.
Nikaenda nikasoma soma huko sanaa, pia nikafanya fanya huko kazi. Baadaye nikarudi tena kwa Baba Asma. Nimekaa sana kwa Baba Asma, nimeshoot movie hizi. Sema ndio hivyo, hazikuwa kubwa kama hivi kwenye dunia.
Okay.
Baada ya hapo tukaenda Kisarawe, tukashoot familia Mzee Kicheche, tukarudi huku tukashoot Agano, ndo dunia hii hapa sasa hivi.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema dunia ndo imemtengeneza Cathy ambaye tunamuona sasa hivi.
Ndio.
Sawa sawa. Mapokezi ya kazi zako kwa jamii yamekaaje na wewe unayaonaje?
Kwa kweli amekaa vizuri. Ni mapokezi mazuri makubwa, namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Comments zimekuwa nyingi sana.
Sana yani.
Wewe dada mshirikina.
Sana hizo tu matusi nyingi nyingi.
Haijawahi kukuumiza, kukukata labda kutokana na kile unachokifanya?
Wala hata siku moja. Ndo kwanza yani wanavyonitukana hivyo naona kumbe nafanya kitu kizuri, kinaeleweka, kinawagusa. Basi mimi mwenyewe nafurahia.
Okay. Kwa mara ya kwanza unapewa nafasi ya kuambiwa hapa bwana, wewe utakuwepo kwenye dunia. Na hii dunia sio tu kijidunia kidogo dogo, ni dunia kubwa ambayo watu wengi wanaishi na kila aina ya watu wanaoishi humu ndani, kila mtu ana maisha yake. Kwako ilikuwaje kuwaje?
Kwanza nilivyoambiwa nashiriki kwenye dunia, kitu cha kwanza sikutegemea kama nafasi yangu itakuwa kubwa kiasi hiki.
Oh yeah.
Ehe, ila niliamini kwamba dadi ameamua kunipa sini kwenye dunia. Sasa hapa nafanya. Kwa hiyo nilivyopewa sini nikaanza kufanya, dadi akapenda, ndio hivyo tunafanya mpaka leo.
Kwa maana hiyo ulimwambia dadi, mimi humu nitaua.
Sikumwambia, niliacha jionee mwenyewe.
Okay. Na baada ya kuanza yeye mwenyewe kujionea ilikuwaje kuwaje? Nini ambacho alikuwa akikisema?
Siku zote dadi yupo hivi, ukifanya vizuri anakupa maua yako.
Oh yeah.
Anakuambia unafanya vizuri, unajitahidi, ongeza bidii, pambana. Ndio kilichotokea, nilikuwa nikifanya vizuri ananiambia mwanangu unajitahidi, unaua, hivyo. Yeye mwenyewe hakutegemea kama nitafanya yeye na yafanye sasa hivi, kwa sababu hakuwahi kunipa nafasi kubwa kihivi aliyonipa sasa hivi.
Oh yeah.
Kwa hiyo hakuwa anaujua uwezo wangu vizuri.
Sawa sawa. Natamani pia nifahamu kitu kimoja. Kwenye series ya Dunia mule ndani tulimuona Cathy ni mtu mwenye roho mbaya sana. Watu wakawa wanamshautia matusi, maneno mabovu, kila mtu anazungumza la kwake. Tuanzie hapa. Kuigiza kama mtu mwenye roho mbaya, kutokupenda maendeleo ya mwenzio ikiwa hajawahi kukukosea hata chembe, ama kama kuna sehemu alikukoseaga. Hakuonaga, ni vile tu umeamua kwa sababu hutaki kumuona akiwa na furaha. Kwako haijawahi kukuumiza?
Mimi yani kimuvi haijawahi kuniumiza, ila kimaisha halisi kama kuna watu kama Cathy wa kwenye dunia, yani inaniumiza kweli. Mimi mwenyewe kuna muda nikiangalia sini zangu nasema ah, ila kama kuna watu kama Cathy kwenye hii dunia basi wanastahili maombi.
Okay.
Waombee, kwa sababu yani ni kitu kibaya, ni tabia mbaya. Na kama kuna watu wa hivyo I say, kwanza kufanikiwa inakuwaga ni ngumu sana.
Yeah, ni kweli.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi ninachofanya nafikisha ujumbe. Sijui matokeo ya ubaya wangu ni nini, ila naamini hayawezi kuwa mazuri.
Okay. Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu. Yule mganga ulipelekwa na nani?
Yule mganga si nilimtafuta mwenyewe.
Ah, huyu dada. Huyu dada ni mshirikina. Usio wakuta maisha ya kawaida huko kwa waganga unaendaga. Japokuwa wanasema ukienda kwa mganga usitafute mchawi wako. Wewe fuata tu tiba yako, ukishamaliza endelea na safari. Ila we dada, wewe kweli kwenda kumroga mwenzio bila sababu za msingi kweli?
Sababu za msingi si ndio hiyo, kamchukua manyanya jamani. Si hiyo nayo ni sababu.
Lakini kabla ya manyanya ulikuwa ukianza kumrogaroga, kabla ya manyanya huku.
Siwezi jua huko nyuma pengine kashawahi kunikosea.
Ah, binadamu tunasahau.
Tunasahau. Kwa hiyo pengine hatuwezi jua, tuendelee kuangalia dunia, pengine huko nyuma labda alinikosea, ila mimi mwenyewe sijui. Mimi ninachoamini mtu hawezi tu kumloga mtu yani bila sababu ya msingi. Yani bila, lazima wewe umemkosea tu hata kidogo. Yani bila tu sababu mtu akuloge.
Yeah.
Sidhani kama ipo hiyo. Lazima tu kuna kisababu.
Lazima iwepo. Sio hivi hivi, sio bure wanasema. Sawa sawa. Inakuwaje unamtaka mume wa mtu?
Inatokea tu, ni mapenzi. Moyo unajua unapenda popote.
Oh, yeah.
Hauchagui mume wa mtu, mwanafunzi, kijana nini, unapenda popote, kijana, mzee, nini.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni moyo tu ndo umeangukia kwa mume wa mtu.
Okay. Kwenye maisha ya uhalisia kawaida ilishawahi kukutokea mume wa mtu akakutongoza? Sio wewe kumtongoza, ni yeye kukutongoza.
Mume wa mtu.
Yeah. Ilikuwaje?
Inatokea.
Ilikuwaje?
Alinipenda akanitongoza, ila Sikuweza kuwa naye kwa sababu ni mume wa mtu.
Ulikuwa unafahamu.
Aliniambia mimi mume wa mtu ila nakupenda, nikamwambia hapana siwezi.
Okay. Kipi ambacho kinaweza kikakufanya wewe ukatembea na mume wa mtu? Ukiwa hujui, yani let's say hujui, unaweza kutembea naye?
Kama hujui unaweza kutembea naye, si hujui kama ni mume wa mtu. Pengine wewe unatafuta mpenzi, huna mpenzi, akaja huyo ukaja, Mungu ndo kanishushia neema huyu hapa mwanaume. Kumbe bwana wa mtu, sasa hujui na ndo ushatembea naye, utafanyaje sasa?
Okay. Okay. Tukikufanyia kile ambacho unamfanyia Matilda mule ndani, tutakuwa tuko sahihi? Tuwe tu wa kweli.
Hapana, sio sahihi.
Tuwe tu wa kweli kwa sababu wanasema what goes around is what comes around. Na tuwe tayari kwenye hilo.
Kweli. Lakini kiuhalisia ni sio nzuri. Labda kidunia dunia. Kidunia dunia kila unalolifanya lazima likurudie kweli.
Okay. Sawa sawa. Unamwonaje Manyanya kwenye mtazamo wako?
Yaani kimaisha halisi au
Yupoje? Kimaisha ya dunia ndani mule.
Manyanya namuona tu ni mwanaume smart anayejielewa mzuri, na ndio maana na mimi nikawa namtaka namng'ang'ania hivyo.
Okay. Sawa sawa. Lakini akikubali kuwa na wewe uko tayari, japo kwa umeshaanza kutengeneza chumvi ndani ya familia yake, unatia chumvi, ndimu, pilipili, familia inaanza kuchachuka na kugwaduka sasa hivi.
Kwa sasa hivi sidhani, kwa sababu wanawake tuna tabia moja. Kwa mfano mimi Manyanya si nilikuwa namtaka sana, ndio hivyo akaja akanifanyia vile. Kwa sasa hivi ukiangalia dunia ilipo, Manyanya ni kama vile simpendi, yani simtaki tena, ni kama nimemgeuza tu adui yangu. Sio tena mtu ambaye nampenda kama mwanzo.
Kwa
Sijui sasa kama itatokea atanikubalia, sijui kama nitakuwa na ila, si unajua mapenzi. Mtu unaweza ukajifanya akikubless unaweza ukajikuta tena umeingia kwenye mapenzi.
anaweza akakubless. Sawa sawa. Haijawahi kukuumiza lakini kukataliwa.
Yani
Kukataliwa vile na Manyanya na zile kauli alizozitumia, we ni takataka, sijui, ila Manyanya na kauli za ovyo. Manyanya kusema binti mrembo kama wewe ni takataka.
awe acha tu, hiyo iliniuma sana. Iliniuma mno.
Hadi nje ilikuwa ukikaa unaifikiria.
Yaani nje na kazi. Kiukweli ile sini, katika sini ngumu nimewahi kukutana nazo ni ile.
Okay.
Kuna muda kwanza dadi kabla hajanipa ile sini, aliniandaa kabisa kisaikolojia. Akaniambia sini unayoenda kucheza leo ipo hivi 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 na hivi. Kwa hiyo jipange.
Okay.
Yaani kiuhalisia kisaikolojia kidogo ilinichanganya, ila ikabidi nielewe hii ni kazi, nafanya kazi.
Okay. Sawa sawa.
Ikabidi tu niwe sawa.
Okay. Kwenye maisha halisi ya Cathy, alishawahi kukataliwa na mwanaume wa aina yoyote?
Hapana, sijawahi. Sijawahi kabisa kukataliwa.
Okay. Na hata huyu ambaye uko kwenye mahusiano, hichi ambacho unakifanya hajawahi kuleta doubt na nini?
Hapana, hajawahi, ananisupport.
Oh.
Anapenda ninachokifanya.
Jamani. Jamani. Umezaa naye ama haujazaa naye? Tuwe tu wa kweli.
Hapana. Sijazaa naye.
Na hauna mtoto?
Mtoto ninaye.
Okay.
Nakosaje mtoto?
Nilihisi nilichoambiwa. Ndugu zangu, nilihisi nilichoambiwa ni uongo. Kumbe ni kweli. Nilikuwa nataka tu ajilete mwenyewe. Una mtoto mmoja, si ndio? Na ni wa kike, si ndio?
Wewe uliambiwa na nani?
Ah, wewe. Wewe unaweza ukawa unaishi Mbagala, mimi naishi Kigamboni, lakini nikawa najua story yako, ukataka kujuza udada kajuaje story yangu. Ni wa kike, si ndio? Ana miaka mingapi?
Mwezi wa 7 miaka 5.
Jamani. Ndugu zangu popote mlipo, mnaonileteaga taarifa za hawa waigizaji, msisahau mkiwa mnachimba chimba, muwe mnachimba vitu vyote. Kuna mtu aliniambia mwanaume ambaye umezaa naye ndio huyu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Mimi nikaambia hapana, huyu ambaye yuko kwenye mahusiano sio huyu ambaye amezaa naye, huyu alozaa naye ni mwingine. Kuna huku mtu tutuweke sawa hapa.
Kwani wewe unamjua mwanaume ambaye nipo naye kwenye mahusiano?
Wambea, mwache kuletea taarifa za watu. Mnaona naulizwa sasa. Mimi sitaki kuletea hizo taarifa. Msiniletee. Ni huyu ambaye uko naye sio yule ambaye umezaa naye, si ndio?
Hamna. So huyo.
Okay. Na natamani nifahamu nini kilitokea wewe na mzazi mwenzio mkatengana. Sio kwa ubaya, ila tunataka watu wafahamu. Mwache umbea, msio mnanipa stori zote.
Hamna, tuliamua tu.
Mapenzi yaliisha. Okay. Kuna ile kauli ya masingle mothers hawawezi kudumu kwenye mahusiano. Haijawahi kukuumiza?
Wala haijawahi kuniumiza hata.
Na unadumu kwenye mahusiano yako. Huyu mtu wako ambaye uko naye sasa hivi una miaka naye mingapi?
Ndio. Naelekea sijui miwili.
Ina maana amekutana naye tangu mtoto akiwa na miaka yake 3.
Mtoto mimi siishi naye, yupo kwao huko.
Anaishi wapi? Kwa babake. Kwa nini umempeleka kwa babake?
Anaishi na bibi yake, anasoma huko.
Kwa nini?
Sasa si anasoma, anaishi na bibi yake. Mimi unaniona niko busy na sanaa.
Okay. Sio rahisi kukaa na mtoto wako.
Kwanza tu baba yake alimtaka kwa sababu ni haki yake, kamtolea mahali, kamgharamikia, ni haki yake kuwa naye.
We. Sasa kama alitoa mahali si inabidi uolewe.
Sasa hayo ni maamuzi, sijaamua, nikiamua nitaolewa.
Kamlipia bei gani? Ila huu mbea huu Usukumani mnatoaga ng'ombe, unaweza kukuta ng'ombe ni ziko 30 zimetolewa kwa ajili ya ina nili.
Hela nyingi tu, Sukumani si unajua?
Alitoa bei gani?
Nyingi tu, ng'ombe nyingi, siwezi hata kusema.
Alitoa ng'ombe ngapi? Na hivi rangi nyeupe hii. He, Wasukuma mko vizuri kwenye rangi nyeupe.
Sasa mume wangu sio Msukuma.
Wasukuma waga wakienda kuoa, mtu wa kawaida akienda kuoa Usukumani anatoa ng'ombe nyingi sana. Ndio maana nikasema Wasukuma mpogo vizuri sana kwenye hilo swala. Alitoa ng'ombe ngapi?
Nyingi tu, hata siwezi kusema ni ngapi, ila alitoa kama hela, alichange ng'ombe kuwa hela.
Lakini umekataa kuolewa naye. Kwa nini sasa? Nifahamu ile, kwa nini umekataa kuolewa naye? Na ni mwanaume ambaye umezaa naye na ametoa mahari na hivyo.
Na sijakataa.
Kwa nini umechomeka?
Bado tu mipango haikuwa
Na uko kwenye mahusiano mengine alafu unasema bado mipango. Kweli jamani, yuko serious huyu? Mbona kama anataka kutuvuruga?
Sio kuvuruga. Ni yani kifupi si ndio hivyo, kwani kila unayezaa naye lazima uolewe naye jamani.
Okay. No neno.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa. Kuna watu watatamani kufahamu utofauti wa Cathy wa kwenye dunia na huyu wa Cathy wa kawaida. Tukimtazama Cathy wa kwenye dunia tunamuona ana roho mbaya sana. Imefikia hatua mpaka mashabiki zako wamekuwa wanakuchukia kutokana na kile unachokifanya. Tupo tofauti wa watu hao wawili.
Yani utofauti mkubwa sana yani. Kwanza ukiangalia Kase mimi hapa, mpole sana. Yani sio mtu wa mambo mengi, sijui mwenye roho mbaya kama ile.
Okay.
Kase wa maisha ya kawaida ni mpole, mcheshi, anapenda kuongea na kila mtu, kucheka na kila mtu hivyo.
Okay.
Wa kwenye dunia ndo huyo mkorofi, roho mbaya nini.
Sawa sawa. Mswahili ana uwezo wa kwenda kumchamba mtu ofisini kwake na asiogope chochote.
Yule ndo Kase wa kwenye dunia, lakini Kase huyu mpole sana.
Pigwa siku. Sawa sawa. Mafanikio yako tangu umeanza kuigiza ama kufanya sanaa yamefikia wapi kwa sasa hivi?
Mafanikio ni makubwa.
Nini hasa umekiachieve unasema hichi nimekipata kutokana na kazi yangu ya sanaa?
Nimepata vitu vingi kwa kweli, vitu vingi tu, ila siwezi kuviweka wazi, ila nimepata vitu vingi kupitia sanaa.
Okay. Tukitazama kwa namna moja au nyingine, Cathy ndio mtu ambaye alikuwa yuko karibu sana na Matilda kuliko waigizaji wote, kwa sababu yeye ndo alikuwa sini yake kubwa, alikuwa akifanya karibu sana na Matilda. Baada ya kusikia Mati anachomoka, anaondoka, anapumzika na nini, kwenu ilikuwaje kwako wewe kwanza?
Yani kwanza, yani kwa sababu Mati hajatoka tu ghafla ghafla. Yani karibia mwezi mzima alitaka atoke, sema ndo hivyo. Iliniuma na mimi ndo nilikuwa mtu wake wa karibu sana kumshauri, kaza, tuendelee, tupambane.
Oh yeah.
Sema sasa afya ya mtu si unajua, huwezi kulazimisha. Mwisho wa siku mtu akianguka location, si mambo yanakuwa mengine.
Inakuwa ni kipengele, yes, that's true.
Kwa kweli iliniuma, yani sio mimi tu, watu wote.
Okay.
Yani nilituumiza, ilituchukua, tuliwaza itakuwaje. Mati tumeshamzoea. Na ukiangalia kasti zetu yani ziliendana.
Yeah.
Yani ukiangalia kweli Mati ni Mati, Kase ni Kase. Huwezi kumweka Kase awe Mati au Mati awe Kase. Mati ana kitu chake, Kase ana kitu chake. Yani ni kitu ambacho kilikuwa kinaniuma. Nilikuwa nawaza nikibadilishiwa Mati nitaletewa Mati wa aina gani? Itakuwaje? Je, Mati yule atafaa kuwa kama huyu? Unajua Mati yule kwanza ukimwangalia mdogo mdogo, na mimi ukiniangalia ni hivyo kabisa na sini zetu mtu kweli Mati anaonewa hapa. Nashukuru Mungu pia Mati tuliyempata kidogo anaenda naendana hivyo.
Okay. Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Kwenye hili lina ukweli, Mati inasemekana ni mjamzito, ndio hicho kilichomfanya ashindwe kuendelea na kazi zake na nini? Kwa sababu alikuwa rafiki yako wa karibu, na hiyo ilikuwa ukiacha tu rafiki wa karibu, mlikuwa mkifanya sini zote kwa pamoja.
Ni kweli, lakini pamoja na urafiki wetu mimi na Mati, sijawahi kujua kama Mati ni mjamzito. Huenda ni mjamzito ila hajawahi kuniambia, lakini Mati sio mjamzito, hajawahi kuwa na ujauzito. Sijui labda alinificha, lakini pia sipembe la ng'ombe lile halifichiki, tungeona.
Alishike. Yeah. Okay.
Lakini hatujaona, ni shida tu za kawaida hizi za kibinadamu. Akikaa sawa mtamuona, na kama ni ujauzito akijifungua si mtaona.
Yeah, na tutajua.
Na mtajua.
Kama nilipata kujua una mtoto na mwanaume ambaye uko naye sio huyu, unafikiri nitaacha kujua swala la maji?
Utajua.
Lazima tujue. Sawa sawa. Natamani pia tufahamu sanaa yako kwa ujumla imekutengenezea mazingira gani ama faida gani sasa hivi kwenye maisha yako?
Kwa kweli sanaa yangu imenitengenezea faida kubwa sana, kwa sababu kwa sasa hivi hapa nilipo naweza hata nikaenda benki nikaomba mkopo kuliko hata mwanzo kipindi sijajulikana kwenye sanaa. Kwa hiyo faida kama hizo imenitengenezea vitu vingi, imeniletea marafiki wapya, imeniletea yani biashara zinaenda vizuri, yani connection kibao nimezipata kupitia sanaa.
Okay. Okay. Kwa maana nje ya kuigiza kuna biashara ambazo Cathy anazifanya mwenyewe. Ya biashara gani?
Zipo.
Tuambie tukusupport. Ni supportini jamani.
Hamna, siku nikihitaji support nitawaambia na biashara zangu hivi na hivi, njoeni mnisupport. Ila kwa sasa hivi zinatakiwa zibaki kuwa private kwanza.
Okay. Okay. Sawa sawa. Na natamani pia nifahamu kukaa chini ya Bichwa juu ya kuwa kulikuwa kuna tetesi nyingi sana, mara Bichwa halipi mishahara, mara Bichwa hivi, mara Baba Asma hivi, maneno yalikuwa mengi sana. Haikuwahi kukuwazisha wewe baada ya kuja chini ya Bichwa?
Haikuwahi kuniumiza kwa sababu mimi Bichwa sijamjua leo.
Okay.
Kabla hata sijaanza kujulikana, ni mtu ambaye ananishutisha sini moja, lakini nilikuwa nikiwa na matatizo ananisaidia kama msanii.
Mhm. Mm.
Yaani mimi kwa Bichwa nimekaa kama msanii japokuwa nilikuwa benchi miaka yote ile tangu 2022 kule.
Okay. Okay.
Nilikuwa benchi lakini alikuwa ananisaidia alipokuwa nacho.
Mm. Okay.
Ila kukwama kupo. Kama binadamu tunaelewa kabisa hapa bosi wetu kafanya nini kakwama kipindi hicho.
Takwama. Mm.
Kwa hiyo kwa kipindi kile tulimuelewa, na kama ingekuwa hivyo si ningeondoka. Kwa nini kilikuwa kinanizuia kuondoka?
Hakuna.
Nilikuwa na jina kubwa kwamba linifanye nikae hapa kwa Bichwa.
No, yeah.
Nilikuwa na uwezo wa kuondoka, lakini niliamini kwamba Bichwa ni mtu ambaye yani yuko poa, hawezi kuacha kukulipa kama anacho.
Mm. Mm.
Ukiona hajakulipa ujue amekwama.
Mm.
Na akikwama anakwambia, jamani wasanii wangu nimekwama. Ila kama unaweza kuvumilia, vumilieni.
Okay.
Muda sio mrefu tunakaa sawa, mambo yananyoka. Na kweli tuliweza kuvumilia kwa sababu tuliamini tukivumilia mambo yakikaa sawa tutaishi.
Okay. Mm. Mm.
Na ndo kama unaona mambo yako sawa sasa hivi.
Mambo yako vizuri sasa hivi na tunaishi.
Tunaishi.
Hatuishi, tunaishi.
Tunaishi.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, nini hasa unawaambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi nawaambia nawapenda sana jamani, muendelee kunisupport.
Mhm. Mm.
Nyie nitukaneni tu mnapojisikia kunitukana, hata sijawahi kukasirika, sijawahi kumind. Nawapenda sana jamani, endeleeni kutusupport.
Mm.
Dunia ni kubwa, ndo kwanza imeanza.
Na lazima tuvunje ndoa ya manyanya.
Yaani hiyo lazima, ukubali wakatae, kashanishika pabaya.
Wakubali wakatae.
Yaani hapo.
Asubiri aone. Atajua Wasukuma ni watu wa aina gani.
Yaani wewe subiri.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na kipenzi changu Cathy na tulikuwa tunapiga story kuhusiana na swala zima la tamthilia ya Dunia, na umepata nafasi ya kusikia vitu vile ambavyo ulikuwa unatamani kuvifahamu. Yule Cathy ambaye tunamuona kwenye Dunia sio Cathy ambaye mimi leo nimekutana naye. Ni Cathy wawili tofauti. Kule anavaa uhusika, haya ni maisha yake halisi. Hata jinsi anavyozungumza unamuona kabisa huyu ni binti mpole, mtaratibu, mstaarabu. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.